Kwa leseni ya 4 sura ya pili tutasoma kuongeza, tutajua ongeza sufuri. Sufuri. Sufuri ni nambari ambalo sufuri linaloandikwa hivi hivyo, linaitwa zero kwa lugha nyingi sana za Ulaya, Kiingereza nadhani, Kifaransa nadhani, sijui. Lakini hapa tutasomesha watu kuongeza sufuri. Tuseme hapa niko na mraba mbili. Hapa niko na 1, 2, 3, 4. Na hapa sina chochote. Basi hii inafaa kuandikwa aje? Hapa niko na 1, 2, 3, 4. Hapa sina chochote. Nafaa kuandika nini? Hii ni alama ya kuongeza. Naandika 1 ongeza sufuri na jibu ni 4. Ni 4 kwa nini? Kwa sababu sijaongeza chochote, lakini nahitaji kitu ya kuonyesha naongeza. Nambari ambayo inaonyesha hakuna chochote. Nahitaji nambari ambayo inaonyesha hakuna chochote. Kwa hivyo hapa hata tukihesabu tena, tutahesabu tu tena 1, 2, 3, 4 na ni hivyo. Hakuna kitu kingine cha kuongeza. Mfano mwingine. Hapa niko na mraba na mraba ingine. Hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5. Na hapa hakuna chochote. Hapa tutaweka hii. Haya. Ongeza ni haya, hapa hakuna chochote. Kukiwa hakuna chochote nafaa kuandika nini? Sufuri. Ni sufuri inaingia hapo. Na hapa tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Hapo tutaangalia hizo vitu zote. Sufuri ongeza 5 ni nini? Ni 5. Sufuri ongeza 5 ni kitu rahisi sana ukianza kufikiria kuihusu. Haya, nini ingine? Na ni hivyo. 4 ongeza sufuri au sufuri ongeza 4 inakupatia 4. Kwa sababu ni vitu 4 pekee ziko. Ni 4 ongeza hakuna. Ukihesabu ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Na ni hivyo. Na hiyo leseni imeisha hapo. Wacha niongeze kitu kingine. Hapa kuna, tuseme kuna chupa. Kuna chupa 6 kwa kikapu moja. Kwa kikapu moja. Watu wanajua ni kikapu ni nini? Kikapu ni nimesahau. Kikapu si mfuko, kuna tofauti. Unajua ukienda kwa duka kuna kile ambacho unatumia kubeba vitu. Kwa hivyo tuite hiyo kikapu. Kuna kikapu moja iko na chupa 6 na ingine iko na chupa sufuri. Sufuri. Nambari sufuri inakaa kama duara lakini sio duara. Iko na chupa sufuri kwa, tuseme kwa kikapu. Iko na ingine iko na chupa, na kikapu ingine iko na chupa sufuri. Basi kuna chupa ngapi kwa jumla? Tumesema ni 6, tuko na 6, ndio? Na ingine iko na sufuri. Kwa hivyo 6 ongeza sufuri ni 6 tu. Haina tofauti.
Kwa sababu tunahesabu vitu sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na hatuongezi chochote. Kwa hivyo sita ongeza sufuri ni 6. Tuseme kuna watu 9, watoto ama watoto 9 kwa darasa moja na watu 0 kwa darasa nyingine. Kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi? Unauliza, je, kuna watu wangapi kwa jumla? Kwa hivyo hapa kuna 9, kuna nambari 2, kuna 9 na kuna 0. Na kama hizi zingine unaangalia, unauliza ni watu wangapi kwa jumla. Ukiuliza jumla ama ongeza, unatumia hii alama. Alama inakaa kama msalaba. Kwa hivyo 9 ongeza 0, tuko na 9. Kuna 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tumehakikisha ni 9 na tumeongeza 0. Jibu ni 9 kwa sababu hatujaongeza chochote. Kwa hiyo jibu ni 9. Na hiyo leseni imeishia hapo. Asanteni.